Kuna mabweni yamejengwa makubwa mawili na madarasa karibia 7. Lakini EAS na kwenyewe shule imejengwa pale ambayo imegharimu karibia milioni 584. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kipindi hiki cha miaka mitatu na anaendelea kuifanya. Juzi tulikuwa Dar es Salaam kwenye kikao cha wadau na Global Partnership, na wanaonyesha bado wana nia ya kuendelea kuichangia serikali na kuendelea kuimarisha huduma za elimu. Kuna mpango mkubwa wa kuja kuhakikisha wanajenga sasa taratibu taratibu nyumba za walimu, kwa sababu kazi kubwa imefanyika kwenye madarasa, lakini kinachokuja sasa ni kuangalia jinsi gani tunaweza kwenda pia na kwenye nyumba za walimu. Na hili pia mwenyekiti wetu wa kamati ya elimu pamoja na mkurugenzi na sisi tulichukue huku kuangalia kila mwaka tunaweza kuwa tunawezaje kusaidia kujenga nyumba za walimu na haswa kwenye mazingira magumu. Tunajua kabisa mazingira yanatofautiana. Mazingira ya Karatu mjini ni tofauti na Matala. Leo hii tumejenga Matala pale shule ya msingi, lakini tunaendelea kujenga sekondari pale. Lakini tukisema tuanze, walimu watakaa wapi? Kwa hiyo hizi ndio juhudi ambazo tunatakiwa kuendelea kuzifanya.
Tuwe na usimamizi mzuri wa muda kwa watoto wetu. Ratiba zetu pia tulikubaliana, kuna zile remedial classes zile tuanzishe, nafikiri wote tumeanzisha, si ndio? Tuanzishe, lakini na sisi pia tunatafuta wadau kwa ajili ya ile mitihani ya 10 bora, tulikubaliana hicho. Tunajaribu kuangalia na bajeti ishafika kwangu. Nafikiri tutaweza tukaifanya kama mara mbili au mara moja, tutaangalia kwa uwezo wetu. Na nyie pia mjitahidi kupambana na kufundisha na hizo remedial classes msiziache, na ile mitihani ya kila wiki tusiiache pia. Ile pia inasaidia kwa kumjenga mtoto kila wakati anakuwa anazoea ile mitihani na inamsababishia aweze siku ya mwisho anajibu mtihani kwake anakuwa si muoga tena wa mtihani. Lakini jambo lingine ni kutoa msaada kwa hao watoto ambao unamwona kabisa huu uelewa wake sio mzuri, mjitahidi kuwapa msaada. Msaada wa pamoja, lakini ni msaada wa mmoja mmoja pia. Kwa hiyo walimu na nyinyi mna kazi kubwa ya kusaidia hao watoto. Tunajua kuna sehemu zingine watoto wanakimbilia kwenye, tulienda nafikiri si ni wapi, sikumbuki vizuri. Tunaambiwa kukiwa na soko watoto wote wanakimbilia kwenye soko. Kukiwa na msiba watoto wote wanaenda kwenye msiba. Matala kule. Nasikia kukiwa na shughuli Singida watoto wote wanahamia kwenda Singida. Kwa hiyo tujitahidi kutoa msaada kwa hao watoto wetu mmoja mmoja, lakini hata kwa pamoja.
La kwanza nimeanza kuwashukuruni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kukuza elimu yetu. Lakini jambo la pili, sisi wote tunatambua taifa letu bado ni changa. Wazee wetu waliotutangulia walifanya kazi kubwa kuhakikisha tunapata uhuru. Lakini bado tunahitaji mapinduzi makubwa ya kiteknolojia na bado tunahitaji mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Na ili kufikia malengo hayo, msingi mkubwa ni elimu kwa vijana wetu. Tunahitaji kutengeneza kizazi ambacho kitakuja kutoa nchi yetu kwenye umaskini uliopo na kwenye changamoto zilizopo. Hivyo basi, kama walimu mnao wajibu wa msingi sana wa kutengeneza kizazi hicho, na naamini hilo mnaliweza. Lakini tutafanikiwa kwa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza la msingi, na mimi nimekaa na walimu wengi, Nimejifunza mambo mengi. Tunahitaji pia pamoja na mambo mengine na kuwafundisha watoto, tunahitaji sisi kujiendeleza. Tuna bahati sasa hivi teknolojia imekuwa, unaweza kusoma hata ukiwa nyumbani au mahali popote pale, lakini pia unapopata fursa ya kwenda hata kusoma ni vizuri ukaenda kusoma, na naamini viongozi wetu ni wazuri, wanatoa nafasi hiyo. Ili tufanikiwe, lazima na sisi tujiongeze kimaarifa, tuendelee kujiimarisha katika tasnia yote. Kama ni mwalimu wa hesabu, basi uendelee kuwa bora zaidi kwenye hesabu. Kama ni Kiingereza, uendelee kuwa bora. Wewe unapozidi kuwa bora, basi product utakayoitoa kwenda kwa vijana wetu itakuwa bora zaidi na tutakuwa na kizazi kizuri huko mbeleni. Hilo nimeona niweke msisitizo. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu, sisi ni wazazi, tunakaa na watoto. Watoto wetu wanaamini sana kwamba walimu wanajua kuliko wazazi. Mimi wakati mwingine pale nyumbani najaribu kumfundisha hivi, anasema mwalimu wangu hajaniambia hivyo. Lakini watoto wanachochukua sio kile tu unachofundisha, kwa maana unafundisha hesabu, Kiingereza au kingine, lakini pia wana adapt character ya mwalimu. Kwa hiyo ili tuwe na jamii ya watu wenye nidhamu, tuwe na jamii ya watu wazalendo, lazima mfano bora uendelee kutoka kwetu sisi walimu. Na naamini kwenye eneo hilo mnafanya vizuri, lakini si vibaya tunapokutana tukakumbushana juu ya mambo hayo, kwamba generation ambayo tunaifundisha pia ina adapt vitu kutoka kwetu. Kwa hiyo lazima to behave.
Kwa ufaulu huu wa jumla, wanafunzi waliofanya mtihani 3430, wanafunzi 1118 walifaulu kwa division 1 hadi division 4 sawa na asilimia 87.5. Lakini mwaka wa nyuma 2022 ufaulu ulikuwa asilimia 86. Kwa hiyo ufaulu wa mwaka 2023 kwa kidato cha pili kwa ufaulu wa jumla umeongezeka kwa asilimia 1.556. Kwa ufaulu wa ubora, ufaulu ambao ni division 1 hadi division 3, ambao huo ndio unapelekea mwanafunzi kuingia kwenye ngazi nyingine pia za kielimu, ni kwamba katika mwaka 2023, mwaka huu uliopita, kati ya wanafunzi 3430 wanafunzi 822 walifaulu kwa division 1 hadi division 3 sawa na asilimia 27, ukilinganishwa na mwaka jana, mwaka 2022 ufaulu ulikuwa ni asilimia 15 katika ngazi hii. Kwa hiyo ufaulu kwa division 1 hadi division 3 umeongezeka kwa asilimia 12.4. GPA, ufaulu kwa jumla ubora ni 3.9029. Kwa hiyo ufaulu uko vizuri. Kwa upande wa kidato cha 4, 2023 ufaulu ulikuwa asilimia 89, 2022 ufaulu ulikuwa asilimia 87. Kwa hiyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 2.4.24. Kwa upande wa ufaulu wa ubora division 1 hadi division 3, 2023 uliongezeka kwa asilimia 38 na 2022 uliongezeka ulikuwa asilimia 35. Kwa hiyo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 3.08.
Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2023, halmashauri ilikuwa na watahiniwa 7241 ambao walifanya mtihani na watahiniwa 5362 sawa na asilimia 74.1 waliweza kufaulu, na tulikuwa na wastani wa alama 150.8 kati ya alama 300. Hali ya matokeo kwa miaka mitatu mfululizo ni kama inavyoonekana kwamba mwaka 2021 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 81, 2022 tukawa na ufaulu wa asilimia 74.0 na 2023 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 74.1, na asilimia ya waliofanya mtihani ndio ilikuwa pia inashuka mwaka hadi mwaka. Matokeo yanaonyesha ufaulu umepanda kwa asilimia 0.1 ukilinganisha na mwaka 2022.